Kwingineko ni kuwa mtu mwingine amefariki na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya nyuki kuvamia eneo la Majengo katika kaunti ya Mombasa. Na kama anavyotueleza ama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatuma Bugu, ni hali iliyowaacha wakazi wa eneo hilo na hofu hata kuendesha biashara zao kwa amani.
Katika video hizi za mtandaoni zinaonyesha taswira halisi ya jinsi nyuki walivyowatia kiwewe wakazi wa hapa Majengo na hata wapita njia. Wengi walilazimika kukimbilia usalama wao.
Roli ya taka ilikuja ikapaki hapo mbele ya maduka, wakabeba taka hizo taka, kumbe ndani zilikuwa na nyuki, na hao nyuki wakaanza kuvamia mtu mmoja hapo Muhindi. Huyo alikuwa mahututi, hata akapita na hapa juu atafuta usaidizi,
Mimi hapa kidogo nikaona pengine haitafika hapa. Baadaye nikaona zimeingia ndani. Ikawa zimejaa kabisa, singekuwa na jingine isipokuwa kutoroka. Nikatoroka, tukaacha duka wazi. Nikawa sasa nimezidiwa, nikaona nasikia vibaya, nikaona nikiendelea kuvumilia itakuwa shida, nikaenda hospitali. Kaenda nikadungwa sindano mbili, ndio nikarudi. Hasa ile ya uso na kichwa, ile hii yote hii. Lakini sikuwa nyingi, wakati mwingine sasa unakimbia hata huku, unasikia huku, unasikia huku.
Sina miaka mingi sana. Juu zote wakati wote nasiona hapo mimi.
Hata hivyo, kuna baadhi yao hawakufua dafu. John Mutwiri anayedaiwa kuwa mfanyikazi wa KRA alikuwa akipita na gari lake pamoja na wenzake wawili waliozidiwa na nyuki hao.
juu alikuwa amezidiwa, haongei. Alienda mpaka hapo kwa huyo mama akatoa mtungi wa jik na akamwalia, ndio hiyo kitu ndio ilimfanya mpaka apate hewa ya kuondoka, akaenda Makadara, na Makadara imeshindikana pia, amepelekwa Aga Khan.
Kulingana na ripoti ya polisi, Mutwiri alifariki baada ya kufikishwa katika hospitali ya Makadara ambako mwili wake sasa unahifadhiwa.
Kuna mhindi mmoja aliumia sana sana. Mpaka sasa mimi ikanibidi nimwagilie mafuta ya taa, maana kulikuwa hakuna njia nyingine. Sasa alafu nikamwambia kimbia kimbia, maana alikuwa ameshindwa kabisa kwenda. Alafu sasa kuna huyo mwingine wa pili, mimi sikumuona, lakini nilisikia aliumwa sana mpaka kaenda kukufa hasa.
Kulingana na wakazi, sio kisa cha kwanza.
Lakini raundi hii jana ilikuwa hatari. Maana ilihamia watu mpaka kutoka pale Sega, soko ya Sega kule mpaka KCB kule. Ilia yote ilihamia watu sana.
Hapa tunakaa na uoga juu wakati wote, kama sasa hii mchana zimeanza kutoka toka na zimeanza kumauma watu mchana leo. Sasa tulikuwa tunahofia sitoke tena, situvamia kama jana. Sasa tunakaa hapa na wasiwasi wakati wote.
So hiyo kitu mahali imefikia, hiyo ni hatari, sababu hata kwa hiyo hoteli makastoma walio hapa ndani wanakula na wasiwasi, juu wakiona hata kama ni inzi anatoroka.
Wakazi wanadai kwamba wamekuwa wakihangaishwa na nyuki wale ambao wamekita kambi katika nguzo ya stima, na wanaitaka serikali ya kaunti sasa kuingilia kati kuhakikisha kwamba wanaondolewa. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.